Kiungo fundi kimeeleweka Yanga. Ni suala la muda tu kwa kiungo mshambuliaji wa Hilal ya Sudani Mkongomani Fabrice Ngoma kutua Yanga, kwani taratibu zote za usajili zimekamilika. Kiungo huyo ilielezwa kuwepo katika mazungumzo ya kusajiliwa na Yanga baada ya uongozi unaomsimamia kutafuta timu nyingine tofauti na Al Hilal kutokana na usalama mdogo uliopo nchini Sudani. Yanga imepanga kuiboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo inaelezwa mshambuliaji wa Mkongomani Fiston Kalala Mayele huenda akauzwa kutokana na ofa nyingi ambazo amezipata. Mmoja wa mabosi wa Yanga amesema kuwa kiungo huyo mwenyewe amekubali kujiunga na timu hiyo baada ya kuvutiwa na ofa nono aliyowekewa mezani. Bosi huyo amesema kuwa kingine kinachomshawishi ajiunge na Yanga ni mazingira mazuri ya Yanga ambayo amehadithiwa na Wakongo wenzake wanaocheza katika timu hiyo wakiwemo Shaban Juma, Jesus Moloko na Mayele. Na nukuu kilichozungumzwa: kila kitu kinakwenda vizuri kuhusu usajili wa Ngoma na uzuri yeye mwenyewe amekubali kujiunga na Yanga. Vipo vitu vingi ambavyo vimemfanya ajiunge na Yanga, kati ya hivyo ni ofa nono aliyowekewa na mazingira mazuri ya timu hiyo, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili na kusema hivi, na nukuu maneno yake: tumepanga kufanya usajili mkubwa wa wachezaji bora wa kiwango kizuri kwa kufuata mapendekezo ya kocha Nabi. Hakuna kitakachotuzuia kwani pesa ipo, amesema Engineer Hersi Said. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.